Tena hiyo ardhi. Chadema tumekuja na mkakati mmoja kwamba wakataeni CCM, hamtapoteza chochote zaidi ya minyororo ya umaskini na ujinga. Chagueni Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili mtoke kwenye makucha hayo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukienda sehemu nyingi, muda sio mrefu, serikali ya Samia imechukua vijiji vingi kule Kilimanjaro, watu wamebomolewa nyumba, watu wamenyang'anywa ardhi kule Ngorongoro na maeneo mengine, watu wamenyang'anywa ardhi yao. Na ardhi, asilimia zaidi ya 69 ya Watanzania ni wakulima, wengine ni wafugaji. Utalima wapi bila ardhi? Utafuga wapi bila ardhi? Huo ndio urithi ambao Mungu amekupa, urithi pekee wa ardhi yako. Mnahitaji kudefend ardhi yenu, mpiganie ardhi yenu, mdai haki yenu. Kuna mpigania haki za binadamu kule Marekani anaitwa Malcolm X, anasema kama hujui haki yako huna haki. Mnahitaji kuwa na viongozi wanaoweza kutangulia mbele wakawatetea, wakawapigania. Mwaka huu tuna uchaguzi, msifanye makosa. Tupeni nchi, tubadilishe mfumo ya utawala ya kikandamizi. Tupeni nchi, tubadilishe mfumo ya elimu ili watoto wenu wapate elimu iliyo bora. Maana watoto wenu muda wote wanajifunza kujua panga na miguu mingapi, wakati wazungu wanajua namna ya kuchimba madini yenu. Tupeni nchi, tubadilishe mifumo ya utawala. Badala ya hawa mapolisi kuwa maadui, wawe wanatoa huduma, wawe rafiki zetu. Duniani kote polisi hawa ni polisi, ni service. Sisi kuna police force, ni mabavu. Tupeni nchi kuleta mabadiliko. Kwa hiyo niwaombe, tutakwenda kwenye serikali za mitaa, hakikisheni mnaunga mkono juhudi za chama chetu. Labda niwaulize swali la mwisho. Magufuli alisema msichague upinzani, kwamba upinzani hauleti maendeleo. Mwenyekiti alisema ucheleweshe. Mwenyekiti wa kitongoji hapa ni wa chama gani? Wa kijiji, diwani, mbunge, rais, mnayo maendeleo? Nani anasema maendeleo? Nionyesheni 10,000 hapo. Nani mwenye 10,000 mfukoni hapo? 5,000, buku, jiti. Mmechoka kinoma, si ndio? Toka kinoma, si ndio? Sasa kama niwadanganya, msikubali kudanganywa tena.
Kwa sababu kuna nchi ya kuijenga na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu Mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tu compete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunapo compete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama. Mtu mmoja amegeuza chama kinakuwa SACCOS. Mtu mmoja amekuwa mwenyekiti wa maisha, hataki kugombaniwa na mtu mwingine yoyote. Anataka gombea mwenyekiti wa chama mwenyewe, anataka gombea urais mwenyewe, wenye vitu wa kanda anaotaka yeye. Hicho hakiwezi kuwa chama cha familia. Hiki ni chama ni taasisi kinatakiwa kifuate misingi na sheria.